Lakini sina mawazo hayo ambayo yanaweza kanipelekea kuota ndoto kama hizo. Imagine naota ndoto nakatwa mguu, damu zinanirukia, yaani kiumbe ni cha ajabu, hakieleweki. Unajua inanipelekea kuogopa sana.
Zuu, bado upo sawa. Okay? Kwa nadhani bado akili yako haijafunguka ndio unakuwa na mawazo. Kwa hiyo ukilala usiku akili inakuwa haijatanuka bado, kwa sababu hauipi nafasi ya kuwaza mambo mema. Jaribu kurelax basi, usiwe na mawazo sana hivyo, utaumia. Okay? Haya, kunywa.
Dada, na leo tena ni mboga za majani.
Wewe unataka ule nyama kila siku?
Tatizo zinachosha bwana.
Hizi ndio zinaongeza damu mdogo wangu.
Alafu dada, yule kijana aliyokuja nyumbani hapa na kumuulizia Amina, mbona anatia huruma kiasi kile? Maana yake anaonekana ni mstaarabu, mpole, mcheshi. Imenisikitisha sana kumuona na kulalamikia wewe.
Umempenda?
Hapana dada, nilikuwa naomba tu nisaidie mimi kuwa karibu naye.
Rukia, nakujua vizuri sana. Ongea.
Kusema kweli nimevutiwa na yeye.
Wewe. Yaani mtu amekuja tu siku moja, umeshampenda. Unamjua yule wewe?
Hapana dada, naomba nisaidie mimi kuwa karibu na yule kijana.
Haya, nitaongea naye, alafu nitakuletea marejesho.
Asante dada.
Hebu nipishe.
Mimi ndio maana nakupendea hapo tu.
Wiza, samahani kwa kuchukua muda wako. Lengo la kukutana na wewe hapa ni kwamba umekuwa ni mtu mwenye malalamiko sana, kwamba unapitia maumivu makali sana kwenye moyo wako, lakini mimi sio mtu sahihi wa kukuliwaza. Unatakiwa upate mtu sahihi ambaye hatakuliwaza. Unajua kuna kiwango cha maumivu mtu akikifikia huwa haongei, anakaa kimya.
Labda Nusra, unamaanisha nini kusema hivyo?
Maana yangu ni hii, mimi sitaki ufikie huko unakotaka kufikia, kwa sababu unaweza ukachukua maamuzi magumu sana ambayo yatapelekea kuathiri maisha yako. Nina mdogo wangu pale nyumbani, huwa anakusifia kwamba wewe ni mpole, mcheshi na ni mkarimu. Kama hutojali sasa, unaweza ukampa nafasi ya kuwa karibu na wewe kwa kipindi hiki ambacho unajiangalizia.
Mimi naona wazo lako ni zuri sana, tena sana. Ya, kwa kipindi ambacho mimi nakipitia umeleta wazo ambalo linaweza likanifariji, lakini mimi naona cha msingi ni mimi kukutana naye. Utanikutanisha naye, tutazungumza, tutafahamiana. Nadhani kuhusu swala la ukaribu, nadhani unanifahamu vizuri. Hakuna kitu ambacho kitaenda tofauti.
Sawa.
Shoga yangu, naanzaje kuchangamka leo kwa unaona biashara imenidodea, wewe ndo mteja wa kwanza unanifungulia kilinge changu. Wateja sasa hivi hakuna, ndio maana nimezubani kama sijazubani, nipo nipo tu.
Watakujaje wakati wote ushawakopesha? Wote unawadai, unafikiri watakuja kulipa hela zako? Umezidi na shoga yangu, nilikwambia hata kukopesha. Hayo utajijua mwenyewe. Mimi kilichonileta hapa shoga yangu, nimeona ukimya wako umezidi. Mpaka sasa hizi hujanipa mrejesho.
Mage rafiki yangu, sio kwamba nipo kimya, jambo lako limefikia sehemu nzuri. Hivi ninavyokuambia, nyavu tayari nishaitupa majini. Na kama ni samaki, kashaingia kwenye mtego.
Sasa sehemu gani hiyo nzuri ambayo unipi marejesho jamani? Nipe marejesho, wewe changamkia fursa. Changamka shoga yangu, unachelewa mjini hapa, jitafute. Ha! Wewe upendi kupendeza? Kwanza angalia karangi kako kakupaka mafuta ya mgando hapo. Yaani nakwambia, ilo swala ukija kulikamilisha, utakuja unishukuru baadaye. Maana yule kijana kama nilivyokuelekeza mwanzo, ana pesa chafu balaa. Wewe unapenda kuuza haya mapombe kila siku. Ona mapombe yenyewe, mtaji inabidi uongezeke. Hapa saizi tukija tuagize mabia yajae hapa meza nzima. Kila siku lita moja moja shoga yangu. Inabidi utoke hapo ulipo. Wewe hutaki kuchangamkia fursa.
Yaani shoga yangu, natamani sana kufanikiwa, natamani hiki kibiashara changu kikue na kikue na oh, yaani wewe laiti ungejua ninavyotamani hii biashara, ni siku zinavyozidi kwenda ukute mabia hapa mawaini. Sitamani niendelee kuwa hivi. Ndio maana jambo lako nalifanyia haraka tena sana.
Kaza mtoto wa kike ana gari yule, kunyumba kukubwa sana. Haya, chelewa chelewa. Sasa shoga yangu, yaani mwenzio biashara mwenyewe mbaya mbaya, wateja mboga hawajanunua sasa mpaka zinanyauka kule. Nilikuwa naomba unikope kimpumi ya 500.
Mage. Ndio nimetoka kukwambia hapa biashara hamna. Unaniambia tena nikopeshe, ni kitu ambacho hakiwezekani.
500.
Na hapo utanisamea shoga yangu. Hali ngumu, wateja hakuna. Hivi ninavyokuambia wateja hakuna. Wewe ndio wa kwanza kunifungulia biashara yangu. Sasa hivi tena nikukopeshe.
Kweli mfadhili mbuzi utakunywa mchuzi, sio binadamu atakuuzi. Yaani mimi nimekuletea mchongo wa pesa ndefu wa kukutoa kwenye maisha, unashindwa kunikopea kimpumu ya 500 kweli? Ha! Umenishinda tabia.
Na haya leti basi nikakuongeze. Na kesho langu nipe. Mapema, yani mapema, yani kabla hujafika hapo ukakaa, unipe hela yangu.
Nakupa.
Asa ole wako.
Ujaze, ujaze, jaze vizuri shoga yangu.
We Rukia wewe, kunywa taratibu, usije ukalewa hapa ukaniaibisha.
Dada, yani mimi leo bia mbili. Tena bia zenye Serengeti Light. Na yale mataputapu unakunywa pale. Mimi sio kulewa bia mbili. Mimi bia ambazo nalewa kuanzia 10 mpaka 15. Na hapo sijalewa, yani hapo ndo nakuja kwenye kulewa.
Shauri yako. Karibu.
Asante sana. Mambo vipi?
Habari yako?
Salama. Za kwako?
Safi.
Naona mnaendelea endelea.
Wizo, kama tulivyoongea siku ile, huyu ni mdogo wangu anaitwa Rukaya.
Lukaya. Jina zuri sana. Linaenda Uarabuni linakataa, Ufaransa linakataa. So amazing. Nimefurahi kumfahamu. Lakini we ni mweusi, huyu mweupe. Nini?
Kweli, kwa sababu yeye amefanana na baba, mimi nimechukua kwa mama.
Ah, sasa wewe itakao uchukue kwa baba, yeye achukue kwa mama, kwa sababu yeye ana kaweupe fulani.
Sawa bwana. Sasa mimi nilikuwa naomba niwaache kidogo muweze kumalizia maongezi yenu, kisha mimi nitarudi, mtanipigia simu.
Okay.
Nitarudi.
Lakini si ungemalizia
Hapana.
tuongeze namna gani?
Hapana, mimi kuna sehemu naenda. Ila mkimaliza mtanipigia simu nitarudi.
Ya, okay. Sasa mimi nitakupa mrejesho.
Haina shida.
Sawa.
Haina shida.
Kaya, kitu cha kwanza nimefurahi kukuona, lakini nilipata wasaa wa kuongea na dada yako na alinielekeza kwa kina sana na nilimuelewa, lakini kitu ambacho nilikuwa na kihitaji zaidi kutoka kwako ni kusikia kutoka kwako mwenyewe kile kitu ambacho alikuwa anakizungumza. Je, wewe unamaanisha?
Ni kweli mimi ndo nilimtuma dada kufikishia huo ujumbe.